Vipakatalishi vya kusambaza matokeo ya uchaguzi unaojiri kwa wiki mbili sasa. Na katika taarifa hiyo iliyotiririka kama sinema, mkurugenzi mkuu wa DCI George Kinoti anaeleza kuwa raia watatu wa Venezuela, Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavo Rodriguez na Salvador Javier Suarez waliingia nchini kwa njia tatanishi wakiwa na pasi gushi. DCI pia ikisema kuwa walikuwa wafanyakazi wa Mohamed Abdullahi Abdi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni moja nchini kwa jina Seamless Limited. Awali IEBC ilisema ni mfanyakazi wao kupitia kampuni ya Smartmatic International Holdings BV. Kinoti akianza kwa kueleza kwamba Jose Gregorio Camargo Castellanos aliingia nchini tarehe 19 mwezi huu kutoka nchini Panama, Uturuki na kufika Nairobi tarehe 21 Julai. Na alipotua nchini, maafisa wa uwanja wa ndege wa JKIA walipekua mizigo yake wakinasa misokoto 17 ya vibandiko vya IEBC, moja ikiwa bila maandishi. Jose alieleza kwamba vibandiko hivyo vingetumika kwa vituo 10,000 vya kupigia kura katika kaunti 10 nchini. Kaunti hizo ni Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na Kericho. Isitoshe, uchunguzi huo pia ulidhihirisha kwamba Camargo Castellanos Jose Gregorio aliingia nchini kwa shughuli za kibiashara na viza yake kulipiwa na Abdullahi Abdi Mohamed. Pasi yake pia ilikuwa imepitwa na wakati. Upelelezi huu ulipokuwa unaendelea, raia wengine wawili wa Venezuela waliojulikana kama Joel Gustavo Rodriguez, Salvador Javier Suarez walifika JKIA kuulizia hali ya mwenyeji wao. Wao pia walitiwa mbaroni wakisema ni wafanyakazi wa Abdi. Uchunguzi ukivumbua kwamba waliingia nchini kwa njia fiche mnamo tarehe 15 Julai wakiwa na misokoto mingine 17 iliyopita JKIA bila kujulikana. Joel Gustavo Rodriguez akibeba 9 na Salvador Javier Suarez akiwa na 8. Walikamatwa tarehe 21 Julai mwendo wa saa 1 jioni. Uchunguzi zaidi uligundua kuwa Joel Gustavo Rodriguez na Camargo Castellanos Jose Gregorio waliingia